People's Liberation Party PLP, ati kulingana na Martha Karua, hiyo ndio ile nganye inafaa kupeleka Ruto Sugoi ati arudi kuuze kuku. Unasikia kwanza leo amempiga lecture ni aje, lakini kabla tufike hapo, leo Gachagua na Karua wamelink manze. Hizo huko hivyo side za Kirinyaga na wameshow signs zote za watakuwa wanapiga collab pamoja. Juu sasa unasikia kwa hiyo PLP hadi Karua ameambia Gachagua ati kama ata launch chama yake ingine ni sawa, haina ngori. But wewe kama utataka kukam kujoin chama yangu, ati by the way hata kuregister saa hizi, ati aliregister last year hata before majenzi waanze kuandamana na huko hivyo May. Wewe unaweza kama ujoin. But sasa Karua kukuwa na chama yake imefanya niko zile za kwani nyinyi pia hata mkishikananga muaminiani? Juu nasikia Gachagua time alikuwa anabonga alisema ati reason imebaki wamework na Karua ni juu hawana option despite vile alikuwa anapigana ile game ingine. Ati Gachagua anasema alikuwa anaishingi kwa admire kabisa vile huyo shauri sasa anakuanga ana campaign nyingi. Although Martha Karua hata anakuanga anapiganga campaign apart from Raila ni msarendo. Unacheki mambo ya tribalism yenye Ruto amekuanga akisukumia Gachagua. Usiki Gachagua anauliza Ruto aje, sisi ni wa tribalistic aje wakati sisi tulikupigia wewe kura na wewe si mtu wetu? Na sisi ni wa tribalistic aje wakati time yenye Martha Karua alikuja akasupport Rao na hata si mtu wetu, na in fact hata hizo vote za hii mtaa yetu kuna zingine zenye hata Rao alichukua. So hii mambo ya kusema sisi ni watu wa tribal si poa. But anasema mimi hata si regret kuchaguliwa na Ruto, sababu kuchaguliwa na yeye imefanya wasi sasa watajua that sisi ni wase wanaweza trust. So tukiendelea na hapa hivi mbele, tukiendelea kuingia mboka na kutafuta wase wa kuwork na wao, itakuwa ni rahisi sisi kutafuta wase wa kupiga collab juu ni rahisi kupata wase. Sasa hujasikianga Martha Karua akiambia Ruto ati yeye anamjua amezoeanga tu mambo ya vita vita, then Martha Karua akifika mahali hakutaka kuongelelea hiyo mambo ya kutaja, although hata mimi sitataja, tuachane nayo tuendelee na mambo important. Anasema ati zile my efforts zenye anajaribu kurudisha mtu kama Maina Njenga ni my efforts zingine mbwakni zenye haziwezi zikawa saa hizi, ati mpaka hizo mambo za kudetain wase wanchiki kama hapo hivyo kitambo abduction, unacheki ukichukuliwa then uwekwe mahali na huko kwa record za makarao, hiyo sasa ni detention. Sasa Karua anasema ati mkuu ni kama amerudisha hizo ma detention. Na si game kidogo bwana, sasa ni kama inataka kwenda kubamba juu mwana hawa amepiga collab, IEBC nayo ndio hiyo kidogo inatengenezwa, mkuu uko naye huko ni kuzoza anazoza daily. But sasa sisi tutapigiwa mboka lini bana juu we ama it is not what the government can do for you, it is what you can do for the government. Na mbona sisi tunasinanga tukisumbua serikali tufanyie vitu? People's Liberation Party, PLP. Alafu hizi bundles tuna save tunazishika pale Bingwa kwa Agent Pablo. Unaweza nunua hata ukiwa na kwa jahazi ya pesa yoyote. Angalia posta vizuri, kuna offer zingine unapata once per day na kuna zingine unaweza pata as many times as unaweza buy per day. In case kuna ngori ama issue yoyote, text hiyo namba iko hapo hivyo kwa posta, lakini zinakam automatic ukibuy. People's Liberation Party PLP, ati kulingana na Martha Karua, hiyo ndio ile nganye inafaa kupeleka Ruto Sugoi ati arudi kuuze kuku. Unasikia kwanza leo amempiga lecture ni aje, lakini kabla tufike hapo, leo Gachagua na Karua wamelink manze. Hizo huko hivyo side za Kirinyaga na wameshow signs zote za watakuwa wanapiga collab pamoja. Juu sasa unasikia kwa hiyo PLP hadi Karua ameambia Gachagua ati kama ata launch chama.